Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii kwaya tumeipata kutoka wapi leo jamani hii? Panaitwa? Inatoka wapi? Kurutiange. Halo, karibuni sana na Bwana awabariki sana. Mmetubariki sana katika kambi hili. Jamani, wenye furaha tufanye namna hii. Sasa kama kweli furaha inatoka moyoni, punga juu kabisa. Kama unamaanisha punga ukiwa unatabasamu sasa. Kisha shangilia Bwana useme amina. Amen. Hakika Mungu ni mwema, anaendelea kutubariki, kutulinda na kututunza, na tunafurahia kuendelea kuwa katika kambi hili. Sasa nyewe wa Adventista wa zamani mnajua mkifika siku ya Jumatano ya kambi, Waadventista wa zamani, kama umewahi kukaa at least makambi mawili matatu, unajua kambi limeanza kuyoyoma hili. Na mimi nimeshaanza kukaa mkao wa kwenda nyumbani. Yaani ninaisikia harufu ya sebuleni kwangu imeanza kunisogelea karibu. Lakini tunashukuru Bwana maana anaendelea kutubariki sana. Sasa kambi linakaribia kufika mwisho, na kama wewe unajua tu ya kwamba Mungu amekubariki, ametembea pamoja nawe, umeziona neema zake, amekutunza, na bado hujafanya mpango wa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, sijui usipofanya maamuzi hayo leo utayafanya lini. Kwa hiyo ninaomba nendeni mkazihesabu baraka za Bwana katika maisha yenu, na kama inawezekana mkae kabisa kikao kama familia na mseme mwaka huu tutamtolea Bwana sadaka hii kama kumshukuru. Na inashauriwa kabisa kwamba mnapoleta sadaka za namna hiyo, kabla ya kuileta kanisani, muweke mikono yenu juu ya sadaka hiyo na muiombee. Maana hiyo inafungua milango ya baraka. Ukisoma Zaburi sura ya 20 na fungu la 3, Biblia linasema ya kwamba Bwana huwa anazikumbuka sadaka zetu. Kwa hiyo kabla ya kuileta, weka mikono hapo juu uiombee, useme Mungu, ninapeleka hii sadaka ya shukrani kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya mashamba. Na kama watoto unawataja kabisa majina na unasema Bwana, kwa sadaka hii uwakumbuke watoto wangu. Kwa sadaka hii kumbuka ajira yangu. Kwa sadaka hii kumbuka ndoa yangu. Kwa sadaka hii kumbuka biashara zangu. Maana Biblia inasema Bwana huwa anazikumbuka sadaka zetu. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo usikurupuke tu ukachukua sadaka ukaweka ukaleta. Hapana, nenda kaa, tafakari, hesabu baraka, weka sadaka, piga magoti, mwambie Bwana, hii ndiyo sadaka ya ukarimu na nakuletea shukrani. Hata wewe unajua hii ndiyo iliyo bora. Sasa sadaka hii ninaomba uikumbuke na ipate kibali machoni pako. Kama umenielewa fanya namna hii. Kwa chini tu, sio lazima jirani yako ajue umeelewa. Kama umenielewa fanya namna hii. Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao mmeweka nadhiri na mmeweka ahadi, ni vizuri mkaziondoa nadhiri zenu na ahadi zenu mapema. Jioni ya leo itakuwa ni jioni maalumu ya maombi. Siku tunafungua kambi hapa, niliwatamkia kwa imani ya kwamba kambi hili litakuwa ni kambi la baraka. Si tulisema namna hiyo? Si tulisema namna hiyo? Sasa jioni ya leo ndo zile baraka zina, yani leo mbingu. Kwa kawaida tukiomba huwa tunamuomba Mungu ashushe mbingu. Leo tunataka tuombe mpaka Mungu atuinue kufika viwango vya juu kabisa vya mbinguni. Na hiyo itafanyika kwenye ibada ya jioni ya leo. Yaani ningelikuwa ni wewe, kama kuna mambo ya kuyafanya, ningenyanyuka sasa hivi niende nikayafanye, ili hizo baraka za jioni ya leo. Nimesema lini jamani? Jioni ya leo. Na kote tulikofanya hivi, Bwana ametenda miujiza na maajabu ya kutisha na ya kushangaza kwa jioni za hizi Jumatano za makambi. Kwa hiyo usiruhusu shetani aendelee kukuseta na kukutesa kwa mizigo. Jioni ya leo mizigo yote tunaitua Kalvari. Nilikuwa makambi hapo wapi wanapaita?
Nimetoka wapi pastor? Unajua nimekuwa na makambi mengi mpaka nimesahau sasa. Ni Mathare North ndo nimetoka. Tukafanya maombi Jumatano jioni. Jamaa mmoja alikuwa ameapply kazi zamani na amesahau kwamba aliwahi kuapply. Tunasema amina, natoka kwenda kwenye chakula cha jioni, anasema pastor, nimepigiwa simu kesho niende nikaanze hilo kazi. Yupo Mungu anayesikia na kujibu maombi. Sijui kama mnaamini. Nyie wana Kehancha, mnaamini nyie? Maana nawaangalia ni kama vile haya mambo yanawapa shida kuamini. Mwaka jana nilikuwa makambi mahali fulani wanapaita Mount Olives, Ngong, kule Nairobi kule. Ni Nairobi au Kajiado, I'm not sure. Dada mmoja alikuwa amepata misfortune kama 8 za mimba. 8 mfululizo, na alipokuja akasema pastor, ni mjamzito mimi, lakini najua hii nayo imekaribia, maana madaktari wamesema kabisa kwamba hii nayo ni kama haijakaa vizuri, imekaa pembeni hivi, haijakaa vizuri, wamenipa mabed rest manini. Jumatano tu ya jioni ya makambi kama hii ya leo jioni, tukaomba na dada yule. Last week Jumamosi ameniletea mtoto mzuri wa kike, anasema pastor, huyu ni matokeo, maana tangia tulivyoomba hata yale madaktari waliokuwa wanasema yakafutika, mtoto ndio huyu hapa. Jamani, tunamwabudu Mungu anayesikia na kujibu maombi. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa vizuri? Na hizo ziko nyingi, yani shuhuda za namna hiyo ni nyingi kabisa, za watu waliokuwa wanaumwa kabisa, lakini walipoombewa kwenye Jumatano kama ya jioni ya leo, magonjwa yakapotea katika jina la Yesu. Nimekuambia usije ukasema tulipopandishwa mpaka mbinguni wewe hukuambiwa. Sasa hii jioni ya leo utakapopata muda mchana, katikati ya chakula na mnada na vipindi vya mchana, andika prayer request zako, yale mambo ambayo yameshindikana kwenye maisha yako, yale ambayo unasema Mungu usipoingilia kati kwenye hili hakuna njia nyingine. Achana na ya kawaida, yale sugu kabisa, yale ambayo umeyaombea, umeyaongea na ndugu jamaa, marafiki, yale ambayo yameshawavuruga na kuwachanganya, na labda wakati mwingine hata ulikosa imani akakufanya uende kwa waganga wa kienyeji. Wewe mama, kaza macho, mtazame mchungaji. Ukiangalia chini watakushtukia, watajua ni wewe ndio unaenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe nitazame tu ukiwa unatabasamu, haleluya. Yale ambayo kabisa yalikufanya ukakata tamaa na ukaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, hayo ndio nataka uyaandike, ili jioni ya leo tumuite Bwana kwa ajili ya mambo hayo. Na ninakuhakikishia kwa jina la Bwana Mungu aliye hai, mambo hayo yanakwenda kufika mwisho katika kambi hili. Samueli wa kwanza sura ya 30. Kwa hiyo andika, tunza karatasi yako. Utafika muda tutakuita, tutakuelekeza sasa huu ndio muda wa kuleta maombi yako. Usikurupuke, andika, kaa nayo. Muda ukifika tutakwambia. Huo muda utakapofika utaleta, tutafanya maombi yasiyokuwa ya kawaida, na tayari yaliyofungwa yatafunguliwa katika jina la Bwana jioni ya leo. Waliofika Samueli wa kwanza sura ya 30 nisikie wanasema amina. Ambao bado waseme subiri kidogo mchungaji. Sawa, kazaneni. Wale ambao mmefika niwakaribishe tusimame. Umefika Samueli wa kwanza sura ya 30, simama kwenye miguu yako. Umeiona kabisa Samueli wa kwanza sura ya 30, simama kwenye miguu yako. Na tunaposema kanisa lisimame, choristers ndio wanatakiwa wasimame mbele. Wale ambao sasa hamujafika, niwaombe msimame na majirani zenu waliosimama. Na kama sasa hata wewe na jirani yako wote hamjafika, tatizo ni kubwa, muje hapa mbele niwawekee mikono niwaombe. Aha, simama na mchungaji kama jirani yako hajafika. Wimbo namba 130, ubeti mmoja tu unatosha.
Wimbo namba 130, ubeti mmoja unatosha. Neno la Bwana linasema, Samuel wa kwanza sura 30. Neno la Bwana linasema, nasoma kuanzia fungu la kwanza. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag na wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila waliwachukua wakaenda zao. Fungu la tatu. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigail aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmel. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Hamjasikia nilichosoma. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata. Haleluya. Naye akajibu, fuata, kwa maana hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Bwana anatubariki siku zote tunapolisikia na kulisoma neno lake. Amen. Namba 130 ubeti mmoja.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia, lakini twajikosesha, sisi twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia.
Baba, katika jina la Yesu, kwa mara nyingine jioni ya leo tunakwenda kulisikia neno lako. Nasi tunasema sema, maana watumishi wako tuko tayari kusikia. Tunaomba neno hili likufunue wewe na uonekane. Neno hili litusogeze karibu na wewe. Neno hili litutakase na kutusafisha. Lakini zaidi ya yote, neno hili litupatie nguvu kubwa ya kusonga mbele. Asante kwa kusikia na kujibu tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunapofika katika Samuel wa kwanza sura ya 30, ni kipindi ambacho Daudi anamkimbia mfalme wa Israeli anayeitwa Sauli, na Daudi amekwisha tengeneza jeshi la watu 600 wanaofuatana naye. Wanaume 600 ndio jeshi lake, na hawa wanaume wana familia. Na jeshi hili limeweka kambi, limeweka hema, limeweka kituo mahali palipoitwa Siklag. Katika kipindi hiki ni kipindi ambacho Wafilisti walikuwa na wafalme watano. Philistines had five, walikuwa na ngome tano. Kwa hiyo ukiwaleta pamoja wanatengeneza United Nations of Philistines. Kwa hiyo unaposema kwamba Daudi alikuwa na uadui na Wafilisti, sio wote, maana kulikuwa na mfalme mmoja wa Wafilisti aliyeitwa Akish, na Akish alikuwa ni rafiki yake Daudi, japo alikuwa ni Mfilisti, lakini alikuwa ni rafiki yake Daudi. Lakini wafalme wanne wengine wa Wafilisti walikuwa hawamuelewi wala hawamuamini Daudi. Kama tuko pamoja sema amina. Tunakwenda vizuri? Mnaelewa ninachokisema?
Hapo nchi hapa Kenya mnaitwa the Republic of Kenya, si ndio eh? Pale Tanzania tuna kitu kinachoitwa the United Republic of Tanzania, si ndio? Kwa sababu ni nchi mbili zimeungana. Na huku bara tuna rais anaitwa Samia, kule visiwani Zanzibar tuna rais anaitwa Mwinyi. Kwa hiyo Wafilisti nao walikuwa wana ngome, wana nchi kama tano zinaungana kwa pamoja, halafu wale wafalme wanakaa pamoja. Sasa Wafilisti wanataka kwenda kupambana. Daudi ni rafiki wa askari wa mfalme wa Wafilisti anaitwa Akish. Akish anataka jeshi la Daudi. Jeshi la Daudi lilikuwa ni jeshi ambalo halifungamani na nchi yoyote. Lilikuwa ni jeshi la kukodisha. It was a mercenary army. Halina bendera, halina nini. Wewe kama una tatizo, unataka wakusaidie, unawalipa, wanaenda wanapigana kwa niaba yako, wakipata ushindi wanakupatia ushindi, wanaenda. Sasa Akish, kwa sababu Wafilisti wanaenda vitani, Akish anataka Daudi amsaidie. Daudi anachukua jeshi la wanaume 600, wanaacha wanawake na watoto nyumbani na wanaenda kuwasaidia Wafilisti. Wanapofika kule, wale wafalme wengine wanne wa nchi za Kifilisti, wale wanne wale wanamwambia Akish, huyu Daudi hatumwamini, huyu Daudi huyu anaweza akatubadilikia njiani, huyu Daudi anaweza akaungana na maadui zetu akatupiga. Hivyo hatuwezi kwenda jeshini, hatuwezi kwenda vitani na Daudi. Wanavutana pale wale wafalme, Akish na wenzake wanavutana, wanasumbuana, wanasumbuana. Finally Akish inabidi amuombe Daudi msamaha kwa kumsumbua. Anamwambia, japo mimi nakupenda, japo mimi nakuamini, wenzangu hawakuamini na wanajua jeshi lako lina nguvu sana, hivyo wanaogopa tukienda vitani unaweza ukatugeuka na ukatuangamiza. Daudi, naomba urudi nyumbani. Jeshi la Daudi hili la watu 600 lilikuwa ni jeshi imara na hodari kiasi kwamba lilikuwa linatisha mataifa. Yaani wafalme wa Kifilisti wakikaa na kutafakari kuhusu jeshi la Daudi wanaogopa. Sasa unaposoma habari ya Wafilisti ujue kabisa kwamba Wafilisti walikuwa ni watu hodari sana katika vita. Hawakuwa wepesi. Unaposoma Kutoka sura ya 13 fungu la 17, wana wa Israeli wanapotoka utumwani, Mungu anachagua kuwapitisha njia ndefu ili wasikutane na Wafilisti njiani wakapigana nao na kukatishwa tamaa. Kwa hiyo Wafilisti walikuwa ni watu hodari wa vita, lakini Wafilisti wakimfikiria Daudi na jeshi lake wanatetemeka na kuogopa. Kwa maneno mengine, Daudi alifahamika. News media zote zilitangaza uhodari, uimara, uthabiti wa Daudi. Daudi alikuwa ana jeshi lililo imara sana. Kama unanielewa sema amina. Na huko nje internationally, maraisi na viongozi wa nchi, wafalme wakikaa wanaliogopa jeshi la Daudi. Daudi anaporudi nyumbani baada ya kuwa ameshakuwa tishio sana kwa Wafilisti, anaporudi nyumbani, neno linasema kwamba anafika nyumbani na anakuta nyumbani panawaka moto. Kwa nini? Kwa sababu walipokuwa wametoka, Waamaleki walikuja nyuma yao, wakachukua wake zao, wakachukua watoto wao, wakachukua mali zao, mifugo, wakachoma moto kambi yao yote na wakaondoka na mateka ya watoto, mali pamoja na wake. Kwa hiyo Daudi wanaporudi na askari 600 nyumbani, huko nje wameshakuwa tishio. It's a big army. Everyone is scared of them. No one will dare to even come against them. Kimataifa wanatisha, lakini wakifika nyumbani wanakuta nyumbani panawaka moto. Hivi unajua inawezekana kabisa ukawa nje unatisha sana, lakini ukifika nyumbani panawaka moto. Halo? Mumewahi kuona wale wamama wazuri kanisani wanashauri watoto wa watu vizuri, wanashauri watoto wa watu wanapata wachumba, wanashauri watoto wa watu wanasoma, wanaenda, wanapata kazi. Mnawafahamu wamama wa namna hiyo? Mnawafahamu?
Yaani akishauri watoto wa wengine kwa ushauri wao wanatoboa, lakini ukitazama watoto wake, halo, sijui kama mnanielewa ninachokisema, kwamba unaweza huku nje ukawa hodari sana, lakini ukifika nyumbani panawaka nini jamani? Moto. Umewahi kuona wale wataalamu wa kufundisha masomo ya familia? Mafiga matatu ya kutengeneza ndoa imara, na akipiga hayo mafiga unaona kabisa hapa family life imetulia. Lakini akifika nyumbani, au havitokei huku huku Kehancha huku. Kwa hiyo nje unatisha, nje una mvuto. Jeshi la Daudi nje linaogopwa, lakini akifika nyumbani hapakaliki, wametekwa na panawaka moto. Ngoja nikwambie kitu. Every public success carries some private failures. Kila mafanikio ya hadhara yanabeba maumivu binafsi. Huo ndio uhalisia wa maisha. Mgeukie jirani yako, hujamsalimia leo, mpe tabasamu, mshike mkono, mwambie jirani, o jirani, kila mafanikio ya hadhara yanabeba maumivu binafsi. Ni kama amekuelewa, hajaelewa, geukia jirani mwingine. Huyo ni mzito kuelewa, achana naye. Unabaki unahangaika na watu wazito. Mwambie jirani, o jirani, kila mafanikio ya hadhara yanabeba maumivu binafsi. Ni kama amekuelewa, hajaelewa, nitazame mimi. Sema Kehancha, o Kehancha, kila mafanikio ya hadhara yanabeba maumivu binafsi. Ukweli usiopingika wapendwa ni kwamba every public success has some private failures. Kwa nje unaweza ukaonekana umefanikiwa, unaonekana una furaha, unaonekana una amani, mkikaa mkapiga picha mnaposti status, mnaonekana mnapendana, lakini ndani ndani panawaka moto. Kuna mama ni kama amekaribia kuanza kuelewa. Kwa nje mkija kwenye makambi mmevaa kabisa mpaka vitenge vya kumachisha. Haleluya! Yaani baba amevaa shati kitenge cha kumachisha, mama kitenge cha kumachisha, watoto vitenge vina, yaani kama mnaenda kuimba wimbo wa pekee kabla ya mhubiri, mnaonekana vizuri, mnapendeza, lakini ndani. Rafiki yangu mmoja pale Tanzania, very successful, very successful. Alikuwa anafanya, siku hizi ameshatoka kwenye employment. Alikuwa anafanya kazi Central Bank of Tanzania. Anasema, "Pastor, mimi ni mmoja wa Tanzania wachache wanaoongea lugha nne. Ninaongea Kiswahili fluent, ninaongea mother tongue fluent, sitataja kabila ili nisije nikagombana na watu fulani hapa. Ehe, wanaongea mother tongue fluent, ninaongea Kiingereza fluent na ninaongea French fluent. Pastor, hakuna pesa, hakuna foreign currency inayoingia kwenye nchi hii bila mkono wangu. Yaani in order for iwe ni msaada, iwe ni mkopo, haiingii mpaka nimeweka signature." Influential position, magari anayoendesha sio kama sisi tunayoendesha, nyumba anayoishi sio kama sisi tunazoishi, suti anazovaa kuna tofauti ya zinazotoka nje na tunazoshona hapa mtaani, mambo yake. Anasema, "Lakini pastor, ninaongea na wazungu wananielewa, Wachina wananielewa, Wajapani wananielewa, Wahindi nikiongea nao wananielewa. Pastor, nina kaa vikao na Waspaniola." Ananiambia, "Pastor, katika dunia hii nimesafiri nchi karibu zote." Anasema ni rahisi kutaja nchi ambazo sijaenda kuliko ambazo nimeenda, maana nilizoenda ni nyingi. Sasa anasema, "Pastor, kinachonichanganya ni hiki, inawezekanaje dunia yote inanielewa lakini mke wangu anielewi? How is it possible, Pastor? Nisaidie." Na yako kamama nako kikatazama ni kambaumbau tu kadogo kadogo hivi, lakini kanapelekesha mzee.
Na wewe ukimtazama kwa nje unaona ni bonge hasa la mtu, bonge la success, unasema ningekuwa kama mzee fulani, lakini ndani panawaka nini jamani? Every public success carries some private. Mnanielewa ninachokisema watu wa Kehancha? Hamuelewi? Ngoja niwape mfano mwingine. Nilipokuwa nikichunga pale Magomeni pale Dar es Salaam, zamani, nimeanza kuzeeka, ilikuwa zamani sana pastor, more than 5 years ago. Sasa pale kanisa lilikuwa ni kubwa, tulikuwa na washiriki zaidi ya 3,000 kwenye kitabu. Kwa hiyo practically it's not possible kuwafahamu wote, si ndio? Hata kuwatembelea wote. Maana unaweza ukawa umepanga kwamba leo nitatembelea washiriki wa eneo hili, unapigiwa tu simu moja kwa fulani kuna msiba, ratiba yote imekufa. Ukimalizana na msiba, mtoto wa fulani kapata ajali, ratiba yote imekufa. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana. Kwa hiyo mara moja kwa mwezi, mara moja sabato moja kwa mwezi, nilikuwa nawahi sana pale kanisani, halafu nasimama getini tu kama pale ili niwakaribishe washiriki. Washiriki wakiingia unawakaribisha, unawafahamu, unaitwa nani, unafanya nini, kwa sababu huwezi kuwatembelea wote. Kwa hiyo niko pale getini nasalimia, nasalimia. Siku moja, Jumamosi moja, nimesimama pale asubuhi, mida imeshaendaenda, tunakaribia kuanza lesoni, niko pale kama Asha kabisa. Asha anakaribisha washiriki, karibu, Bwana akubariki, asante kwa kuja kwenye nyumba ya Bwana. Akaja dada mmoja, dada mmoja anaendesha Mercedes Benz. Hello? Kali. Inang'aa hivi kama vile imetoka kiwandani siku hiyo. Alipofika akapaki. Alipopaki ile gari mwalimu akashuka kwenye gari. Nilipotazama tu ile gauni, kuna tofauti ya gauni zinazonunuliwa Sirari, kuna tofauti ya gauni zinazonunuliwa Nairobi na gauni zinazonunuliwa Uturuki na Dubai. Hello? Gauni ile ilikuwa imekuja kwa ndege, ukiitazama hivi imebeba utukufu wa Sabato. Simu aliyoshika ina macho matatu na haijatoka China, ni macho matatu yenyewe. Alipokuwa ananisogelea hivi anakuja, na ni mrembo, ni mrembo, yule dada ni mrembo. Aha, kuna mtu anasema hapa pastor, uzuri uko machoni pa mtazamaji, achaneni kutiana moyo. Kuna uzuri ambao wote tunakubaliana kwamba huyu ni mzuri. Halo? Sasa unaanza kujitia moyo, oh, uzuri uko macho. Kuna ule uzuri ambao tukitazama wote tunasema jamani huyu ni nani? Na kama hujajua viwango hivyo, wewe mtafute mke wangu, picha yake itafute popote tu pale. Ukiiona hicho ndio kiwango cha uzuri sasa. Kinaanzia hapo kwenda mbele. Haleluya. Dada mrembo anakuja anatabasamu, na anapokuja hivi Pastor Absalom anakuja na anabadilisha hali ya hewa. Yaani harufu ya maeneo aliyopo inaanza kubadilika. Yaani akikusogelea hivi, harufu anabeba harufu fulani hivi, yani nzuri. Yaani akitembea hivi panapomzunguka kuna harufu nzuri inamfuata. Anaponisogelea na kunishika mkono ananiambia sabato njema mchungaji. Mimi nilijua ni mgeni, namwambia njema sana. Naambia mbona sikufahamu? Anasema mimi ni mshiriki wako pasta, niko hapa sana tu. Ah, unaitwa nani? Akaniambia jina. Unakaa wapi? Akaniambia. Nikamwambia natamani nikutembelee. Akasema karibu sana pasta. Sasa mzee amecheka. Anaweka uzuri. Anaweka uzuri na kupasa kutembelea. Akaniambia karibu sana mchungaji, karibu sana. Sijawahi kutembelewa na mchungaji, kwa hiyo nitafurahi sana kama mchungaji akifika nyumbani kwangu. Ah, sawa, barikiwa, barikiwa, uwe na sabato njema. Tukabadilishana namba pale, akaenda. Na anavyoenda hivi ile harufu nzuri na yenyewe inaondoka, inaondoka, inaenda. Yaani harufu nzuri inaondoka pamoja naye, unabaki na majasho ya kwapa na nini na nini, lakini yeye amebeba harufu nzuri ameenda nayo. Dada, tukaweka appointment, siku ikafika, nikamchukua mzee wangu wa kanisa mmoja anaitwa Jean Bosco Mtangana, Mnyarwanda. Tukaenda. Tulipoenda sasa haikuwa mitaa tu ya hivi hivi. Nyumbani kwake palikuwa ni mahali, mnajua zile high end streets, sijui nisemeje. Kule Nairobi mitaa ya matajiri ni mitaa gani? Kileleshwa, Karen, Lavington, huko ndio wanakaa mabig madon waliotulia. Achana wanaopambana na maisha, ambao wanaishi maisha.
Na mitaa anayokaa kama mnaifahamu Dar es Salaam kule Masaki Masaki kule by the beach, yani nyumba yake ukisimama hivi kwenye balcony unaona bahari ndio hiyo inapiga upepo, upepo unakuja na unaenda, unakuja. Tumeenda paka pale, tumefika mtaani, kwenye mtaa wao tu pale kuna polisi, pamefungwa geti. Sio kwenye nyumba yake, kwenye mtaa. Yaani huo mtaa ili uingie lazima polisi wakuruhusu. Polisi wakatutazama gari letu wakasema mmepotea njia. Tukaambia hapana, tunaenda kwa fulani. Wakampigia simu, geti kafunguliwa, tukaenda. Tumefika kwenye geti yake. Wapendwa, kwenye haya maisha kuna miujiza. Tumefika tu hivi, hata hatujapiga honi, sijui ile geti ilitusense, sijui ilifanyaje. Muujiza wa kwanza nikaanza kuona geti nafunguka yenyewe. Yaani kama bahari ya Shamu inavyopasuka hivi, kama Paulo na Sila wanavyotoka gerezani, geti kafunguka shwa. Tukaingia. Tulipoingia wapendwa, kwenye haya maisha haya kuna watu wanaishi na kuna wengine tunawasindikiza. Lakini uzuri ni kwamba wote tunaenda mbinguni, na nyumba za mbinguni tunajengewa na Bwana mwenyewe. Haleluya! Usitishwe na mtu wewe. Usitishwe na mtu. Usitishwe na mtu. Tumeingia hivi, mbele ni nyumba gorofa kali. Yaani ni ile ambayo nisipopewa basi nitaishi nikifika mbinguni, maana Bwana ananiandalia makao. Kali. Kulia hapa kuna garden, na hiyo garden ina farasi. Farasi wako kwenye compound. Farasi, sio donkeys, farasi. Unajua mmezoea tunakaa na punda nyumbani. Farasi wako hapo wanatembea tembea. Kushoto swimming pool, kuna small basketball court, kuna garden, maua. Yani distance ya kutoka kwenye geti mpaka ufike kwenye car park, it's a driving distance. Yani ukitembea unachoka na jasho linatoka. Tukaenda na gari yetu, tulipokata kona hivi tuingize gari kwenye parking, wapendwa, tukakutana na magari, tukagundua sisi tunatumia vyombo vya usafiri. Yamepaki magari pale makubwa makubwa, mazuri, mapya. Kagari ketu kale ni kama wheelbarrow tu hivi. Tukashuka na mzee, dada yuko hapo, akatufungulia mlango. Pastor, nimefurahi sana leo mchungaji amefika nyumbani mwangu, nimebarikiwa, karibu sana mchungaji. Akatushika mkono, akatuambia tuingie. Tunataka kuingia hapo ndani kuna carpet. Sasa ile carpet sio kama hii, ni zile zenye manyoya mengi, halafu nyeupe. Common sense ikasema, pastor, toa kiatu. Kwa hiyo nikiinama nifungue kamba, dada ananiambia pastor, don't worry, we ingia tu mchungaji, watasafisha, ingia. Nikitaka kuingia, carpet inaniangalia na ananiambia acha ujinga wewe, toa kiatu wewe. Tunapambana hapo, anasema ingia pastor, carpet inasema wacha, toa kiatu. Tukaingia, tulipofika tukakaa kwenye kochi. Kuna makochi na kuna kochi jamani. Tumekaa hivi, kochi ni kama inakubembeleza. Yaani unaweza ukakaa hivi ukalala nyumbani kwa watu, matatizo yako yote ya dunia ukayatua hapo. Tumekaa kwenye kochi, tumekaa kidogo, juisi zikaja. Tumekaa kidogo, korosho zikaja. Tumekaa kidogo, keki zikaja. Na nyie mnajua sisi wachungaji zaka yenu ni ndogo, hatulipwi vizuri, kwa hiyo marupurupu yetu ndio hayo. Wakileta tunapiga, wakileta tunapiga. Yani akijichanganya akaleta tende tunapiga. Nimekaribia kushiba kabisa hivi, naona kabisa sasa nimeshiba. Ndio anasema mchungaji, chakula kimekuwa tayari, karibu mezani. Kidogo niseme nimeshiba, lakini nikajiuliza ni siku gani nitapata nafasi ya kula vitu vya namna hii. Wacha twende tutagusagusa kidogo. Kufika mezani pasta, ilikuwa ni balaa barabarani. Yaani vimewekwa vitu vingine hata sivijui. Hata leo nikiviona siwezi nikakwambia hiki ni nini. Mimi niliuliza tu maswali mawili. Moja, vinakubalika kwenye Kumbukumbu la Torati 11? Akasema ndio. Swali la pili, sio sumu? Akasema ndio. Na nikanuia moyoni mwangu kila kilichoko hapa nitakigusa. Ninajua vitabu vinasema tuwe na kiasi, lakini Tukapiga draft, meza imechafuliwa, samaki wa kuchoma, samaki wa kukaanga, samaki wa kuunga, kuku wa kuchoma, kuku wa kukaanga. Yaani kama utumii hii hivi nimesema kuku, mimi ni mchungaji wa Kiadventista, managu, sukuma wiki, Chinese, you name it, vimewekwa hapo. Tukala kula. Tumeshiba, tukarudi pale sebleni, tukasoma mafungu, nikamwambia sasa nataka nikuombee, lakini ninaona picha hapa ya ndoa. Umevaa shera, huyu jamaa amevaa suti. I assume this is your husband. Akasema ndio pastor. Sikumuona kanisani na sijamuona hapa. Amesafiri? Dada akaanza kulia. Akalia. Akalia kwa uchungu sana. Mimi nikadhani labda huyu mzee amekufa. Akaniambia pastor, hapana, hajasafiri. Huyu ni mume wangu, tulifunga ndoa. Lakini miaka 3 iliyopita alipata binti alikuwa anasoma chuo kikuu hapo. Kwa hiyo akaanza kutembea na huyo binti. Naona ameamua kuhama nyumbani, na hawaishi mbali, wanaishi tu hapo mtaa wa pili, hapo nyuma tu wanaishi, na wamezaa mtoto. Kwa hiyo ndoa ni kama imeharibika hivi. Nikamwambia naona picha ya kijana hapa na tabasamu, sikuona naye kanisani na leo simuoni. Yuko wapi? Akalia kwa uchungu kuliko ule wa kwanza aliolia. Akaniambia baada ya baba yake kuondoka tulikubaliana kwamba mimi nitakuwa nakaa na mtoto over the week na weekend atakuwa anakaa na baba yake. Ijumaa moja baba yake alikuja kumchukua jioni. Ijumaa mosi nikapigiwa simu jioni. Nimetoka kanisani, baba yake akanipigia simu akaniambia njoo hospitali ya Aga Khan. Anasema nikakimbia mara moja kufika Aga Khan, namuuliza uko wapi, akanielekeza alipo. Ninapofika kwenye corridor namkuta baba wa mtoto, mume wangu, amekaa chini kwenye corridor, ameweka mikono kichwani, analia. Ananionyesha chumba. Anasema pasta, nikaingia kwenye hicho chumba nikakuta mtu amefunikwa kuanzia miguuni mpaka kichwani. Anasema nilipofungua ni mwanangu pasta, mtoto wa pekee niliyekuwa naye, amekufa. Nashika mwili, mwili una baridi. Mpaka leo sijui ni nini kilimuua mwanangu. Every public success, kila ushindi wa hadhara una maumivu fulani ndani yake. Nikifika hapa ndio nakutia moyo wewe msafiri wa kwenda mbinguni, usitamani maisha ya mtu. Usitamani vitu vya mtu. Mshukuru Mungu kwa alivyokupatia wewe. Na kama unataka vya ziada, mwambie Mungu nakushukuru kwa hivi, niongezee kulingana na saizi yangu. Usikae unasema nataka kuwa kama Pastor Baraka. Hujui Baraka akifika nyumbani panawaka moto kiasi gani. Wanaonielewa waseme amina. Every public success carries some private failures. Unaweza ukamtazama huyu dada, ukatazama magari, ukatazama nyumba, ukatazama vyakula. Si niliwaambia tulikula? Si niliwaambia ilikulwa? Niliwaambia. Unaweza ukatazama vyakula ukasema Mungu nibariki niwe kama huyu dada. Hujui maumivu yanayobebana na hizo baraka, kwa sababu kila ushindi wa hadhara unabeba maumivu fulani ndani yake. Shukuru Mungu kwa ulivyo navyo. Usikae unasema natamani mume wangu awe kama baba fulani. Wewe mama, wewe. Baba fulani huwa ni mzuri tu akija kanisani, akirudi nyumbani mke wake ndio ana kinywea cha mtema kuni. Panawaka moto. Mama, umeelewa? Kwa sababu kila ushindi wa hadhara unabeba maumivu ndani yake. Daudi kwa nje anatisha, kwa nje ni jeshi imara, kwa nje mataifa yanamuogopa. Akifika nyumbani anakuta panawaka moto. Na neno linasema askari wanapofika nyumbani na wanakuta miji inawaka moto, askari wakapaza sauti na wakaanza kulia. Hawa sio watoto, hawa ni watu hodari wa vita, hawa ni majemedari, makamanda wa vita. Mambo yameharibika, ujanja umeishia vitani. Wanapofika nyumbani hawana option but kulia, machozi yanawatoka. Na mama, wanaume huwa hatulii mara kwa mara, hasa sisi wa huku Kuriani hatulii mara kwa mara.
Tunalia mara chache sana, labda mara moja kwa miaka miwili mitatu. Lakini siku yakitupata tukaamua kulia, huwa tunalia vibaya. Tunalia, mama kumbe hilo nalo unalijua. Mama unajua vitu vingi wewe. Itabidi ubiri la jioni tusaidiane kabisa. Huwa hatulii sana. Lakini siku yakitupata, yani siku likitupiga panapouma, Waswahili wanasema ikitupiga kwenye mshono na tukashindwa tukaanza kulia, tunalia vibaya, mishipa inasimama, nywele zinasimama, macho mekundu, machozi yanachanganyikana na makomasi na yanachanganyikana na mate, yote yametua kwenye ndevu. Wanaume wanalia, tena wanalia wanagaragara, wake zao hawapo, watoto hawapo, mali hazipo, nyumba zimewaka moto. Wakalia kwa uchungu mkali, na walipomaliza kulia wakasema, huyu Daudi huyu amesababisha yote haya, inabidi apigwe mawe. Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa amtumainie mwanadamu. Halo. Imagine walipokuwa wanatoka kule kwa Wafilisti, si wanasema Daudi wewe ni mwanaume bana, mpaka Wafilisti wanakuogopa. Wewe ni jembe, mpaka Wafilisti wakikuona wanatetemeka. Walipokuwa mambo mazuri, Daudi mtu wa maana. Mambo yalipoharibika, anasema huyu Daudi apigwe mawe, huyu ndio ametusababishia matatizo. Apigwe mawe. Wakishinda vita, Daudi big up, big up Daudi. Nyumba zikiwaka moto, Daudi apigwe mawe. Na Daudi akajikuta yuko katika mahali ambapo amebaki peke yake. Amebaki bila mke, hamna mke wa kumfariji, hakuna watoto wa kumfariji, mali zimeenda, nyumba imeteketea, na hata askari wake ambao wanafanya kazi naye wamemgeuka, wanasema apigwe kwa mawe. Na neno linasema Daudi alipofika hapo akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. There comes a time where you are left alone and it is you and God alone. Sasa naomba nikutie moyo, kwa sababu maisha haya wanadamu wanaondoka, wanadamu wanabadilisha mawazo, wanadamu hawaaminiki. Hakikisha wewe na Mungu mko vizuri, ili wanadamu wakikugeuzia mgongo, Mungu yuko pamoja nawe. Haleluya. Kuna nyakati wazazi wanasaliti watoto, wake wanasaliti waume, waume wanasaliti wake, watoto kuna nyakati hawaongei na wazazi na hawapokei simu. Usiweke matumaini yako kwa mwanadamu, weka tumaini lako kwa Bwana, ili hata vyote vikiondoka, wewe bado uko na Bwana. Daudi wake wameenda, watoto wameenda, askari wanasema apigwe kwa mawe. Daudi akiwa amebaki peke yake akakumbuka ya kwamba Mungu yuko pamoja naye na akajitia nguvu katika jina la Bwana Mungu wake. Haleluya, haleluya. Usiwe mwepesi kukimbilia watu kwenye shida. Tengeneza mazoea ya kumkimbilia Mungu kwenye shida. Wengine wetu ni wepesi kukimbilia madaktari kuliko kumkimbilia Mungu. Wengine wetu ni wepesi kukimbilia kwenye vikao vya familia kuliko kumkimbilia Mungu. Nyie watoto wa Mwanza, mambo yakiwa magumu, hakikisha Mungu yuko pamoja nawe. Na ngoja nikwambie, Bwana akiwa upande wako, hakuna, haleluya, hakuna anayeweza kusimama dhidi yako. Daudi akajitia nguvu katika Bwana na akasema, ile vita ya Wafilisti nilienda bila kumuuliza Bwana, na matokeo ya kwenda bila kumuuliza Bwana ndiyo haya, tumetekwa, tumeumizwa. Mnasema I will go. Kabla ya kwenda, hebu anza kwa kumuuliza Bwana. Haleluya. Amekuja we binti we, umeolewa we? Huje bado mpaka leo? Hii kiancha isikuache hivi hivi bwana. Hawa watu wa Migori hawa. Hawa nyie acheni kuona watu wanatembea kama miti bwana. Amekuja kijana anaimba hapa kutoka Migori, anakuuliza uliza, kabla ya kumpatia jibu muulize Bwana, Bwana huyu ndiye uliyemuumba kwa ajili yangu? Usianze safari yoyote ya maisha bila kumuuliza Bwana. Unataka kuanza biashara, kabla ya kuweka pesa zako muulize Bwana, hapa ndipo unataka niende?
Hujajaza application ya kazi, muulize Bwana, unataka niende? Daudi anasema kabla sijaenda kupigana vita nyingine, ngoja nimuulize Bwana. Anamuita kuhani, kuhani anaitwa Abiathar. Abiathar anakuja akiwa na naivera, na kwenye naivera kuna mawe mawili yanaitwa Urim na Thummim. Hayo ndio mawe ambayo Mungu alitumia kuwasiliana na Waisraeli kipindi hicho. Kwa hiyo Abiathar anapokuja, Daudi anamuuliza Bwana, nikiwafuata hawa Waamaleki nitawapata na nitawaokoa watu wangu? Ndio Bwana anamwambia Daudi, fuata. Usiseme I will go kabla Mungu hajakuagiza. You could be going to push and to pursue your own agendas. You have to go in accordance to God's will. Daudi anasema sitaenda mpaka nimemuuliza Bwana. Na wewe usiende bila kumuuliza Bwana. Unataka kuanza kupata watoto, kabla hujaanza kuzaa, mwambie Bwana, ninahitaji uniongoze katika safari hii. Au watoto huku wanapatikana kwa bahati mbaya tu. Kazeni macho mumtazame pastor. Mulimuuliza Bwana kabla ya kuanza malezi? Au walikuja tu na nyie mkashangaa wametokea hivi? Hujafanya chochote. Muulize Bwana. I will go ni kwenye kila aspect ya maisha yako. Daudi anamwambia Bwana niende. Bwana anamwambia nenda, fuata. Na ukiwafuata utawarejesha wote. Sasa hapa nataka nimalize na neno la mwisho. Neno la mwisho ni hili hapa. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa urejeshwaji. The God that we worship is a God of restoration. Hamjaelewa wanakiancha. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa urejeshwaji. Na katika maisha haya kuna namna ambayo adui mwovu shetani anakujaga kuchukua vitu. Anachukua furaha, anachukua amani, anachukua mafanikio. Kuna mama yuko hapa, shetani amechukua watoto, wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Kuna mzee yuko hapa, shetani amechukua ndoa. Kuna mama yuko hapa, mume wake ni kama amemwekea mgongo. Lakini nimekuja kukuambia kwa jina la Bwana, ukienda pamoja na Bwana atakurejeshea vyote ambavyo shetani amevichukua kutoka kwako. Biashara zilizotwaliwa na shetani, Bwana anazirejesha. Ulikuwa una ajira wakakufanyia figisu, ukafukuzwa kazi. The God that we worship and the God that we came to meet in this camp meeting ni Mungu wa urejeshwaji. Unajua Daudi alipofuata alirejesha wote, na hakurejesha tu watu, alirejesha na mali. Tena akawapiga na faini, akachukua na ambavyo walikuwa hawajachukua. Mumeelewa nilichosema? Yaani aliporudi alirudi na vingi kuliko vilivyotwaliwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa urejeshwaji. Sasa shida ni kwamba wengine shetani amechukua furaha, amechukua amani, amechukua ndoa, amechukua biashara, amechukua watoto, na tumekaa tumezubaa. Nimekuja kukutambulisha kwa Mungu anayerejesha vinavyochukuliwa na adui. Na mwisho wa urejeshwaji wote, Mungu atairejesha sayari hii ya dunia kwake mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kurejeshwa mali na nini na nini, urejeshwaji wa mwisho utakaofanyika ni dhambi kuondolewa na yeye mwenyewe kutawala sayari hii milele na milele na milele. Kuna mtu hapa anasema, na mimi kuna vitu shetani amevichukua kutoka kwangu, na mimi kuna vitu nataka Bwana anirejeshee. Kama hilo ni tamanio lako, kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Unasema kuna jambo Bwana nataka anirejeshee kwenye kambi hili. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Wimbo ni ule ule, nina haja nawe. Mcheza kinanda ni kama umechelewa kidogo. Nina haja nawe. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Labda nitoe wito mchana wa leo. Yawezekana yuko mtu hapa anasema, mimi nimetanga mbali na Bwana na natamani nirejee kwa Bwana kwa njia ya ubatizo. Sijabatizwa ubatizo wa maji mengi, sijabatizwa ubatizo wa Biblia, Sijabatizwa ubatizo ambao Kristo mwenyewe alibatizwa. Na mimi natamani katika kambi hili kwa jina la Bwana nimpe Yesu maisha yangu na nibatizwe. Unasema niliwahi kubatizwa lakini nikatanga mbali, mambo yangu hayakwenda vizuri. Nataka Bwana wa urejeshwaji anirejeshe katika kanisa lake. Kama yuko mtu hapa anayetamani kwamba kambi hili lisiishe kabla hajampa Yesu maisha yake kwa njia ya ubatizo, kama upo, kwa nini usinyoshe mkono? Kama upo, kwa nini usinyoshe mkono? Tuombe pamoja. Upo hapa unatamani ubatizo, kama upo nyosha mkono, tuombe pamoja. Je, yupo mtu wa namna hiyo? Je, yupo mtu wa namna hiyo? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yuko mwingine? Mungu akubariki sana. Yuko mwingine anayetamani kubatizwa? Mungu akubariki. Je, yuko mwingine anayesema na mimi natamani kumpa Yesu maisha yangu kwa njia ya ubatizo? Natamani mianzo mipya, natamani kurejeshwa katika pendo lake. Kama upo, kwa nini usinyoshe mkono tunapokwenda kuomba? Wale ambao mmenyosha, Bwana awabariki. Mtamuona mchungaji baada ya ibada. Yuko mwingine? Tunakwenda kuomba. Lakini kabla hatujaomba, naomba nitoe fursa hii. Nasema natamani nirejee katika pendo la Bwana kwa njia ya ubatizo. Je, yupo mtu wa namna huyo? Kama upo, wito huu ni kwa ajili yako. Wewe nyosha mkono juu, na baada ya ombi utaenda kuongea na mchungaji. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mbingu zinakutafuta na saa ya wokovu ni sasa. Bwana harejeshi tu vitu, Bwana anaweza hata akakurejesha wewe uliyetanga mbali naye, unayetembea kwenye njia ya mauti, anaweza akakurejesha. Saa ya wokovu ni sasa. Baada ya ombi, wale ambao mmenyosha mikono mtaenda kumuona mchungaji na tutaomba. Mtaomba pamoja na mchungaji na watachukua majina na watawaandaa kwa ajili ya ubatizo.
Vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia.
Baba, ninakushukuru maana leo tena umesema nasi. Umetuambia ya kwamba katika mafanikio ya hadhara kuna maumivu binafsi ndani yake. Hivyo hatupaswi kutamani mafanikio ya watu, bali tukushukuru na tukutegemee kwa baraka zako. Na wale ambao tunaishi na maumivu binafsi, tunaomba leo utupoze maumivu hayo katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu dunia yote inapotutengea mgongo, wewe Mungu uko pamoja nasi. Hata marafiki wanapotuacha, wewe hautuachi. Ninakushukuru Bwana na Mungu wangu kwa sababu wewe uko tayari kutuambia twende au tusiende. Katika kambi hili tunasema ya kwamba tunakwenda na resources zetu zote. Tunakwenda tukikutanguliza hata katika mali zetu. Lakini kabla hatujaenda, tunaomba wewe Mungu ututangulie. Maana njia unayoiongoza wewe ijapopita kwenye milima na mabonde, inabaki kuwa njia salama siku zote. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa urejeshwaji. Wapo watu hapa ambao wanasema wako tayari kukupa maisha yao kwa njia ya ubatizo, warejeshe katika pendo lako. Lakini wapo watu hapo wamesimama kwa sababu kuna vitu ambavyo mwovu shetani amevitwaa kutoka kwao. Tunaomba wewe Mungu wa urejeshwaji uwarejeshe katika jina la Yesu. Jitwalie utukufu kupitia maisha haya. Neema yako itufunike. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Damu, asante. Tumefikia mwisho wa matangazo haya ya mchana. Asante kwako ambao mpata nafasi ya kuweza kutufuatilia kutoka nje na hapa. Mungu akubariki sana. Kuna wachache ambao wametuma jumbe zao, tunaweza kupita angalau kwa kifupi. Butimba SDA Church Mwanza umetufuatilia, Mungu awabariki sana. Juden Spat anasema amen, following from PA Desk. Mungu akubariki sana. Mbaka Elizabeth, Mungu akubariki sana, anasema Anatufuatilia kutokea Kisii nyumbani. Mungu akubariki sana. Thomas Mwita anasema asante sana kwa kila aliyejitoa kuhakikisha kwamba makambi 2025 KCC yanaendelea barabara. Mimi ni Thomas pamoja na familia tunafuatilia tukiwa nyumbani. Mungu akubariki sana. Asante kwa wote walioshiriki kufanikisha matangazo haya. Jina langu ni Zefania Lucas, hivi sasa na kuacha na Zion Ministers ambao watatubariki na wimbo. Kwa heri kwa sasa.